Baadhi ya duru kutoka nchini Ujerumani zinaeleza kuwa mgogoro wa Ukraini sio kwa ajili ya Ukraine bali ni kwa ajili ya Ujerumani. Sababu kuu inayohusishwa ni kuwa bomba linalounganisha Ujerumani na Urusi la Nord Stream 2, Washington inaona bomba hilo kuwa tishio kwa ukuu wake barani Ulaya na imejaribu kuhujumu mradi huo toka ulipoundwa. Hapo nyuma, Nord Stream ilikuwa imefanikiwa kusonga mbele na kufanya kazi kikamilifu na kuwa tayari kwenda mbele zaidi mara tu wasimamizi wa Ujerumani watakapotoa cheti cha mwisho, ndipo usambazaji wa gesi utaanza. Kukamilika huko kungefanya wamiliki wa nyumba na wafanyabiashara wa Ujerumani kuwa na chanzo cha kuaminika cha nishati safi na bei rahisi, huku Urusi ikipata ongezeko kubwa la mapato ya gesi. Inaelezwa maendeleo hayo hajaifurahisha taasisi ya sera za kigeni ya Marekani ambayo haitaki Ujerumani iwe tegemezi kwa gesi ya Urusi, wakitambua kuwa biashara hujenga uaminifu na uaminifu husababisha upanuzi wa biashara. Mahusiano yanapoongezeka, vizuizi zaidi vya biashara huondolewa, vikwazo hupunguzwa, usafiri na utalii huongezeka na usanifu mpya wa usalama unabadilika. Katika ulimwengu ambao Ujerumani na Urusi ni marafiki na washirika wa kibiashara, maanake ni kuwa hakuna haja tena vituo vya kijeshi vya Marekani, hakuna haja ya silaha za gharama kutoka Marekani na mifumo ya makombora, na hakuna haja ya NATO, na zaidi, hakuna haja ya kufanya biashara za nishati kwa sarafu za Marekani, ikiwa na maana kwamba miamala kati ya washirika wa kibiashara inaweza kufanywa kwa sarafu zao wenyewe, jambo ambalo linaweza kusababisha kuporomoka kwa kiasi kikubwa kwa thamani ya dola ya Marekani na mabadiliko makubwa katika nguvu za kiuchumi za dola hiyo. Endapo Marekani itaacha mahusiano kati ya Urusi na Ujerumani kunawiri, inaweza kusababisha mataifa mengi ya Ulaya kuacha kutegemea Marekani na kufanya biashara na jirani yao Urusi. Hii ndio sababu kubwa zaidi nyuma ya pazia kwa Washington kupinga vikali Nord Stream, na hata taarifa kwamba huenda Marekani imevujisha gesi hiyo zinaipa uzito dhana kwamba Marekani ndio inayohusika kuvujisha bomba la gesi ya Urusi. Huku hayo akijiri, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema na ninanukuu, mapendekezo kwamba Urusi imeharibu Nord Stream ni ya kutabirika na ya kijinga. Hili ni tatizo kubwa kwetu kwa sababu kwanza mabomba yote mawili ya Nord Stream yamejaa gesi na gesi hii ni ghali sana. Gesi hii inagharimu pesa nyingi sana na sasa inamwagika tu baharini. Huku hayo akijiri, viongozi wa nchi saba zenye nguvu kiviwanda yaani G7 wanajiandaa kuweka bei ya kikomo kwa mafuta ya Urusi. Urusi nayo inajiandaa kupendekeza kwa OPEC kupunguza uzalishaji wa mafuta kwa takribani mapipa milioni 1 kwa siku katika mkutano utakaofanyika mwezi ujao. Hatua hii, wachambuzi wanasema, itasababisha mafuta kwenye soko la dunia kupanda bei. Huku hayo akijiri, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema na ninanukuu, mapendekezo kwamba Urusi imeharibu Nord Stream ni ya kutabirika na ya kijinga. Hili ni tatizo kubwa kwetu kwa sababu kwanza mabomba yote mawili ya Nord Stream yamejaa gesi na gesi hii ni ghali sana. Gesi hii inagharimu pesa nyingi sana na sasa inamwagika tu baharini.
101.7.